Tunakwenda kujifunza somo hili kwa namna nyingine kidogo. Ni somo ambalo linahusu njia ya kwenda uzimani, njia ya uzima au mlango unaotupeleka uzimani. Kwa hiyo ninakukaribisha mpendwa mtazamaji wakati wa sasa ili tuweze kujifunza pamoja. Somo hili ni kwa ajili ya kujifunza na kuelewa na kuwekea vitu tutakavyojifunza katika matendo ili uweze kuona matokeo. Mfano kitabu cha Yohana 7:17 anasema mtu akipenda kuyatenda mapenzi yangu atajua ya kuwa nanena kwamba yatoka kwa Mungu au nanena ya kwangu mwenyewe. Kwa hiyo sasa ni wakati ambako tunaweza kujifunza neno la Mungu. Tuweze kuomba. Baba, tunakushukuru kwa sababu wakati huu utatupatia Roho Mtakatifu kwa neema yako ili tuweze kujua yatupasayo, na tunaomba utufunike kwa ustahimili wa haki yako peke yake, ili Bwana kila mmoja wetu aweze kufaa kusikia, sio kwa sababu ya wema bali kwa sababu ya Kristo. Ni katika jina la Yesu, amina. Sasa baada ya kupata kibali kwa Bwana na neema ya Mungu katika hili, hebu tuweze kujifunza njia na mlango mwembamba. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 13 na 14, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni nini? Ni wachache. Sasa hapa kuna vitu viwili vya kuingia uzimani. Kuna njia, hatutazungumzia njia nyembamba, njia pana. Kuna njia moja ambayo inakwenda wapi? Uzimani. Huku ndo uzimani, si ndio? Huku ni wapi? Ni duniani. Naona kama utakuwa waweza kuona vizuri kidogo, lakini at least unaweza kuona jinsi ninavyochora, si ndio? Kwa sababu kamera ni moja na mimi ndo mwenyewe, kwa hiyo sasa kuipanua na nini akatengeneza ikawa changamoto. Kwa hiyo elewa, nimechora njia hii hapa, nimeita nyembamba by the way. Kwa pana unaweza ukaiweka kwa sababu inaonekana, inaweza ikawa kubwa hadi kule. Lakini kuna nyumba hapa, si ndio? Kuna nyumba nyingine hapa, ametuambia kuna mlango. Kwa sababu kama ni mlango maana yake unaingia wapi? Uzimani, si ndio? Mlango unaingia uzimani. Sasa huu mlango unaingia, huu ndio uzima, si ndio? Huku ni wapi bado? Ni duniani. Naona? Ni duniani. Uzimani, duniani. Sijasema mbinguni, uzimani. Ishi aliyozungumzia uendayo wapi? Uzimani. Na ingine inaenda wapi? Upotevuni. Sasa katika hii milango miwili, huu mlango mmoja ni mwembamba, si ndio? Lakini maanake kuna nyumba nyingine ambayo nayo ina mlango wake, lakini ni mpana sana. Kuna milango hizi za supermarkets, milango za hizi malls, si ndio? Unakuta ni kubwa, yani lina slide kushoto na kulia. Kwa hiyo ni kubwa sana kiasi kwamba huhitaji kuuliza mlango uko wapi. Lakini kuna ofisi ambazo ukienda unaanza kuuliza hivi mlango uko wapi, maana mlango ni mwembamba, si ndio? Lakini amesema hii wanaoiona ni wachache na huu mlango wanaouona ni wachache. Lakini sisi tumeambiwa tujitahidi kuingia katika mlango huu ambao ni mwembamba na njia hii ambayo ni nyembamba. Ngoja nikuonyeshe kitu kingine katika Luka. Tutasoma, tutarudi tena kwenye Mathayo, lakini tusome kitu kupitia kitabu cha Luka sura ya 13. Luka 13 mstari wa 24. Kuna kitu, soma mstari mmoja tu, alafu then mstari mwingine tutaendeleza baadaye. Anasema hivi: jitahidi kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Unaona? Kwa huu mlango mwembamba Yesu anatuambia kuna watu watataka kuingia lakini hawataweza. Kuna watu watataka kufanya nini? Kuingia kwenye huu mlango lakini hawataweza. Kwa maana gani? Ni mwembamba. Ushe kujiuliza, wanataka kuingia kwenye huu mlango, ni mlango wa kuingia wapi? Uzimani. Wanataka kwenda wapi? Kwenye uzima. Lakini watataka kuingia huu mlango ni mwembamba, maana yake wao ni wanene, hawataweza. Lakini kuna wengine hawauoni kabisa, hawauoni. Na hii njia ni nyembamba, imesonga, kuna ambao watashindwa kupita. Sasa wewe ni miongoni mwa ambao Wanatamani kuingia katika uzima. Sijasema mbinguni, katika uzima, maana uzima unaanzia sasa. Uzima ambao unaanzia sasa, unaupokea ukifa umelala. Alafu sasa unafufuka kuendelea na maisha ni yale yale. Maisha mengine ukiwa wewe yule yule yule, sio mtu mwingine tena, ni wewe yule yule ambaye utakayefufuka. Lakini kuna wengine hawatokufa kabisa, wataenda moja kwa moja. Maana yake uzima wanakuwa nao, wanaenda nao hivyo hivyo. Nadhani tunaweza kuelewana hiyo concept. Sasa tunapokuja kwenye huu mlango ni mwembamba na njia ni nyembamba. Sasa sisi tunaionaje? Yesu amesema, lakini je, ametoa sifa? Njia ametuambia sifa yake. Hii njia ni nyembamba kwa sababu gani? Ametuambia katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa ngapi? Wa 6, akawa mimi ndimi njia na kweli na nini? Na uzima. Si ndio? Hakuna ajaye kwa Baba ila kwa njia nani? Ya mimi. Yohana 14 mstari wa 6. Kwa hiyo tunaona kabisa moja kwa moja ya kwamba Kristo Yesu ndiye nini? Njia. Kwa nini wengi hawataona? Kwa sababu Kristo sio maarufu kiasi kwamba kila mtu anaweza kumuona. Na bado kuna makristo wengi. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinahitajika kumuona Kristo ili upate uzima. Kwanza sio juhudi zako, ni neema unafunuliwa. Alafu unaweza kumwamini Kristo na kumfuata. Na njia ni nyembamba, ambayo ni njia nani? Ya Kristo. Kwa sababu ni safari. Amesema ni njia, yeye ni njia. Njia sio point. Njia ni safari ya kwenda mahali. Kama yeye mwenyewe ni njia, manake utakuwa na yeye alafu unadumu kuwa naye, manake njia unaweza kutoka katika njia. Si nadhani tunaelewana. Yaani Kristo ni njia. Kwa hiyo katika njia unaweza kutoka. Kwa hiyo ukishaiona, wengi hawajaona, lakini anayebahatika kuona anaweza kutembea katika hii njia, ambayo akiwa katika hii njia anao uzima. Kwa sababu inaelekea wapi? Uzimani. Maanake uzima umetiririka katika hii njia, kwa sababu hii njia yenyewe ndiyo uzima. Yaani yeye mwenyewe amesema mimi ni njia na kweli na nini? Na uzima. Maana yake Kristo kama ndiye uzima, ukiwa katika hii njia unao uzima wa nini? Wa milele. Unaopata ukiwa na Kristo, kwa sababu yeye ndiyo njia. Hapo tunazungumzia kwanza issue ya nini? Ya njia. Kwa ukimwona Kristo umeona nini? Njia. Na unamwonaje Kristo? Kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 14 anasema nikiinuliwa juu kama mwanadamu, kama Musa alivyomuinua nyoka jangwani, hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa ili yeyote aaminie apate kuokolewa. Kwa hiyo sasa Yesu anapoonekana, unapomwona kama amekufa kwa ajili ya dhambi zangu, unaweza kuingia katika hii njia. Hii njia wakati mwingine kwa nini inasemekana kuwa ni nyembamba? Kwa sababu moja, Yesu amesema unahitaji kujikana nafsi, si na mengine mengine. Lakini nitakuja kukwambia kwa nini wengi hawaioni hii njia. Twende kwenye mlango. Mlango ni nini? Huu mlango unaingia wapi? Uzimani. Moja kwa moja. Na amesema wengi watataka kuingia wasifanye nini? Wasiweze. Kwa nini huu mlango wengi watataka wasiweze? Twende kitabu cha sababu ni ile ile moja. Wengi wanaweza akasema wengine wameshindwa kuacha dhambi zao, wameshindwa kufanya hivi, kwa maana hiyo ndio maana hawataingia mbinguni. Hapana. Uhalisia ni hupi? Mlango ni nini? Kwa sababu ukiwa na mlango, kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 7 kinatuambia uhalisia ya kwamba 10:7 anasema, basi Yesu aliwaambia tena, mimi nawaambieni, mimi ndimi nini? Mlango. Si ndio? Mimi ndimi mlango wa kondoo. Kwa huu mlango ni Yesu mwenyewe, si ndio? Yesu ndiye mlango. Hakuna njia nyingine. Changamoto inakuja wapi? Mtu anapotaka kuingia kwa njia nyingine, si ndio? Mfano mstari wa kwanza anasema Yesu aliwaambia, amini nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo lakini akwea penginepo, huyo ni nini? Ni mwivi.
Hakuna njia. Kuna mtu anataka kupitia huku ili kuingia hapa. Kuna wema, si ndio? Kuna wema, kuna adabu, kuna sheria, si ndio? Katika hii ndani kuna mambo yaliyomo katika uzima, si ndio? Anataka kupitia hivi vipenyo kuingia humu ndani. Ndio maana hawezi kuingia, kwa sababu akijaribu kuingia anashindwa. Kwa sababu hivi vipengele vyote ambavyo ni tabia huwezi kuvitumia kuingia katika uzima. Sijui si mpendwa mtazamaji unanielewa? Kuna vipengele, kuna yani hii nyumba ambayo ni uzima, pamoja kuna mlango wa kuingilia, kuna matofali. Matofali yake ni tabia. Kuna uvumilivu, kuna upendo, si ndio? Kuna upendo, kuna sheria, kuna usafi, kuna mengi sana tunayafahamu, si ndio? Ambayo ni tabia ya Mkristo. Mengi ni matofali yanayojenga nini? Uzima. Sasa mtu anataka kupitia kwingine juu ya paa huku, mfano huku juu ya paa kuna mavazi safi, si ndio? Mavazi safi, matendo mema yasiyokuwa na ila wa kama Mafarisayo, si ndio? Sasa mtu anataka kupitia juu ya paa aingie humu ndani. Ndio maana naambia huwezi ukaingia, ila lazima upitie kwenye mlango. Mlango ni nani? Ni Kristo. Unamhitaji Kristo kwa ajili ya mafanikio ya kuingia katika uzima. Mwambieni bila Yesu Kristo utaweza. Upande wa njia vivyo hivyo. Yeye amesema mimi ndimi njia. Maanake ukiwa na mimi, yani ukishikamana na mimi, mimi ndimi njia. Ngoja nikuthibitishie hiki anachosema. Kitabu cha Luka 13 tutasoma mstari wa 24 tulipoanzia na tutaendelea mpaka pale mstari wa 25. Ni kuonyeshe kitu ambacho Biblia imesema, kwa sababu tutatumia Biblia na Biblia peke yake katika kujifunza neno la Mungu na kuona kama na kuona uwezekano wa wewe kupata uzima wa milele. Sio vema upotee kabisa, yaani ni maumivu wewe kwenda kaburini ukiwa bila Yesu. Haleluya. Ni wakati huu bora sana na tunakwenda kujifunza kwa uzuri. Inasema hivi: jitahidi kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasifanye nini? Mstari wa 25 umesema hivi: wakati mwenye nyumba atakaposimama na kuufunga nini? Mlango, nanyi mkaanza kusimama nje na kubisha mlango mkisema, E Bwana, tufungulie. Yeye atajibu na kuambia, sijui mtokako. Tunaona huyu atafunga nini? Mlango, ambaye ni nani? Ni Kristo mwenyewe. Alafu ambaye ni mlango mwenyewe. Sasa anapoufunga, hawa wote waliokuwa wanategemea wataingia. Ndio maana nasema wengi watataka kuingia lakini wasiweze. Na wewe utagundua uko kwenye sifa za hawa watu. Kama uko kwenye hizi sifa, basi inabidi ufanye maamuzi ya kuchagua mlango ili uweze kuingia uzimani. Wakasemaje? Wakasema ndipo mtakapoanza alisema kwanza siwajui mtokako. Yaani siwajui mtokako. Yaani manake siwajui ninyi ni akina nani. Ni aibu kiasi gani Mungu anakwambia sikujui. Au unakuwa unawasiliana na kiongozi mkubwa katika serikali, labda katika sherehe fulani, umewasiliana naye kwenye simu, umezungumza naye, amekwambia ina harusi njoo, alafu unajisikiaje siku unafika, walinzi wanakwambia uruhusi kuingia mpaka akuruhusu. Unafika, unapokaribia kuingia, wanamuita yule mkubwa, wanamuuliza unamjua? Anakwambia hapana, sikujui. Tuliongea kwenye simu. Hapana, sio mimi, huenda ni tapeli, lakini sio mimi, sikujui. Huwezi kuingia, unabaki kuaibika. Umekuja, umetoka, umeaga huko nyumbani, mimi ninakwenda, nimeongea naye, ninakwenda kwenye harusi, anakwambia sikujui. Umeona? Kwa hawa ni miongoni wanaambia sijui unatoka wapi, sijui unatoka wapi.
Lakini hao watu walitoa sababu kwa nini wao walitaka kuingia. Ndipo mtakapoanza kusema tulikula na kunywa mbele zako. Walikula neno, walishiriki meza ya Bwana na vitu vingine kama hivyo, nao walifundisha katika njia zetu. Maanake tulifanya yale njia zetu, maisha yetu yaliendana na neno lako. Ulisema tusaidie yatima, tuliwasaidia. Ulisema tusaidie hivi, tulifanya. Ulisema tufanye hivi, tulifanya. Ulisema tuombe, tuliomba. Ulisema tukeshe, ulisema tuhubiri, ulisema tutoe pepo. Na anasema ondokeni, na anasema nawaambia siwajui mtokako, ondokeni kwangu ninyi nyote mlio wafanyaji wa udhalimu. Wafanyaji wa udhalimu. Nataka kuniambia kwamba watu walikuwa wanafanya udhalimu kivipi? Kwa sababu Yesu alisema pasipo mimi hamwezi kufanya neno lolote. Kwa yote unayoyatenda, ngoja nithibitishe hii katika Biblia. Tunaweza akasema udhalimu kivipi? Ngoja nikuonyeshe kitabu cha Isaya 66 mstari wa 4. Si ndio? Isaya 64 mstari wa 6, sorry. 64 mstari wa 6 anasema hivi, kwa maana sisi tumekuwa kama mtu aliye mchafu na matendo yetu ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa nini? Unajisi. Kwa hiyo hata matendo yetu yote ya haki ni sawa na nguo iliyotiwa unajisi. Tunamhitaji Kristo ambaye ni haki yetu. Kristo ndiye msafi pekee asiye na dhambi, na yeye ndiye anatupatia nafasi ya kuingia katika uzima wa milele. Kwa ndugu yangu, unahitaji kupata uzima, unahitaji kwenda kwa Kristo Yesu. Watakaoingia ni wachache. Sasa naambia Yesu, je, atasikitika atakapoona watu ni wachache? Ngoja tena kitabu cha Isaya sura ya 53 nikuonyeshe kitu ambacho kinaweza kukutia nguvu. Usiogope, lakini pia usipuuze. Kuna mtu anaweza akasema okay, mimi sijali. Hapana, usije ukasema sijali. 53 mstari wa 11 anasema hivi, ataona mazao ya taabu ya nafsi yake na kuridhika. Tunasema ni wachache na Yesu anasema ni wachache, lakini Biblia imetambia kwamba ataona tabu ya mazao ataona mazao ya tabu ya nafsi yake na kufanya nini? Na kuridhika. Ataridhika kwa wale ambao wataingia uzimani. Maisha yataendelea yasiyokuwa na miaka ya kuhesabu, maisha ya miaka mingi, kwa sababu watakaoingia uzimani baada ya ufufuo kuna kukaa mbinguni miaka 1000. Tutajifunza siku moja tutakapoanza series huenda za kujifunza unabii wa kitabu cha Ufunuo. Miaka 1000 wanakaa mbinguni. Hiyo ni just like an honeymoon, hiyo ni kama fungate, unaona? Lakini baada hapo hii dunia inatengenezwa upya katika uzuri usiokuwa wa kawaida. Alafu wanakuja kuishi hapa na mji Yerusalemu. Maisha yanaendelea yasiyokuwa na kikomo. Kwa hiyo nikushukuru kwa kuweza kutazama, unaweza kuendelea kujifunza. Basi mchague Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hilo litakupatia tumaini kila wakati. Hii njia ni nyembamba na wanaoiona ni wachache, lakini wewe uwe miongoni mwa wale ambao wataiona hii njia. Uwe miongoni mwa wale ambao sio kwamba watajaribu kuingia katika hii njia na watashindwa. Maana Yesu amesema wapo watakaotaka kuingia na hawatoweza kuingia, na amewaambia sababu ya ambao wataingia hawajui, hawakuwa na mahusiano ya karibu na Yesu Kristo, hawakuweza. Yani huwezi ukasema, angalia vitu ambavyo walijitetea kwavyo, walijitetea kwa vitu ambavyo walikuwa wakifanya. Bora wangejitetea kwamba Yesu, wewe tulikaa pamoja na wewe. Yesu, yani mimi unijui. Kwanza Yesu hawezi kukataa wewe anayekujua wewe, uzima unakuwa nao ukiwa karibu na Kristo, kwa kuwa na mahusiano na Yesu Kristo. Ukitaka kuthibitisha hili, kasome kitabu tena cha Mathayo sura ya 25 juu ya wale wanawali 10, mmoja wapumbavu, mmoja wenye hekima. Wala wapumbavu aliwaambiaje? Aliwaambia ondokeni, siwajui. Sasa kwenye ishu nyingine ilisema ya ufanyaji wa udhalimu iko hivi. Hawa wengi ambao wanashika hii haya mambo ya kidini Kama tiketi yao ya kwenda mbinguni, kuna wakati utafika watashindwa kuendelea nayo, watarudi katika udhalimu. Hiyo ni jibu la kwanza. Kwa nini Yesu anawaita wafanyaji wa udhalimu? Maana yake watafika mahali hii ushikaji wao wa kujifanya wema mbele za watu na kujitahidi, lakini pia wengine wana moyo sincere kwamba wanataka kuingia mbinguni, wanajitahidi kwa nguvu zao, watafika wakati watachoka, wataanza kutenda maovu, ama watapitiliza kiasi kwamba wataweza kuwadhuru watu wengine kwa sababu wakidhani ni dini. Ndio maana Yesu aliwaambia wanafunzi, kuna mtu itafika wakati ambapo kila wauaye atadhani anamfanyia Mungu nini? Ibada. Kwa hiyo sasa hiyo pia ni njia ya kwanza ya kwamba kwa nini awaite wafanyaji wa nini? Wa udhalimu. Lakini njia nyingine ni kwamba wengine wanaokuta wanajitahidi, unakuta wana dhambi za siri za ajabu sana ambazo ni aibu kuzisema, kama Biblia inasema yafanyikayo kwao ni aibu hata kuyataja. Kwa hiyo unakuta kwa nje wanaonekana, lakini wana dhambi wanazozilea, kuna uovu wanaoulea ambao hakuna anayeweza kuujua. Kwa hiyo sisi kama Wakristo, Mkristo ni yule aliyesafishwa ndani. Nje patasafika penyewe taratibu. Safisha kwanza ndani. Yesu aliwaambia Mafarisayo, osha vikombe ndani, mmekuwa kama makaburi yaliyopakwa chokaa, lakini ndani yamejaa mifupa na uovu. Kwa hiyo sasa unahitaji nini? Unamhitaji Kristo. Unampataje? Chukua Biblia, soma, piga magoti, omba, sema na kuhitaji Kristo, tuwe marafiki. Yeye yuko tayari kusamehe dhambi zako, anatafuta muwe marafiki, kwa sababu anajua mbinguni huendi kuishi kama nyumba ya kupanga. Mbinguni unakwenda kuishi ni jamii, ambako ni jamii kuna malaika, ni jamii kuna watakatifu wengine ambao utakutana nao kule, lakini pia kiini cha mbingu ni Kristo, na hata nchi mpya kiini ni Kristo. Kwa hiyo ukiishi kwa matendo ya kidini, maana yake wanataka kwenda kuishi mbinguni kama mpangaji, na huwezi kuishi mbinguni kama mpangaji. Unaishi mbinguni kama jamii, mtoto wa nani? Wa Mungu. Wewe unakuwa ni familia ya Mungu. Kwa hiyo ndio maana lazima uwe na mahusiano ili uingie, lakini bado pia lazima mahusiano. Kwa sababu gani? Hakuna njia nyingine, uzima umefichwa katika Kristo. Kwa hiyo ukiwa na urafiki na Kristo anakupa uzima, unakuwa naye wakati huo unapata uzima. Ni sawa na kuwa na gari ukaoa mke. Unapokuwa naye, tuachilie sheria za kugawana. Unapokuwa naye, ile gari ni kama ya kwake, hizo nguo ni kama za kwake, kazi ni kama ya kwake, lakini akiondoka vyote vinabaki vyao. Kwa hiyo anakuwa navyo pale anapokuwa na wewe. Kwa hiyo ukiwa na Kristo unakuwa na uzima, ukiachana na Kristo uzima huna. Kwa hiyo ndugu, nikutie moyo kwamba nafasi ipo. Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Ndio umejitahidi na haya matofali kuyajenga, na kila siku unapojitahidi unashindwa. Usihangaike na haya matofali, ingia kwenye huu mlango. Yeye ndiye mpangaji wa haya matofali, maana yeye ndiye mlango wa kweli. Kwa hiyo ndugu mpendwa, nikutie moyo kwamba Yesu Kristo anakuhitaji, Yesu Kristo anakupenda. Ni wakati wako sasa wa kumgeukia Kristo na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ni wakati huu sasa. Usikate tamaa na dhambi hizo kutesa. Umejitahidi kuacha dhambi fulani, uzinzi, ulevi, sigara, kila namna yote, uongo, usengenyaji, vyovyote vile vinavyokutesa. Mgeukie Kristo, anakuambia nitakupokea. Amesema yeyote ajaye kwangu, kitabu cha Yohana 6:37, yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Nenda kwa Kristo rafiki yangu. Njoo kwa Yesu, atakupokea hapo hapo ulipo. Nenda kwa Yesu, mwambie Kristo ninakuhitaji, atakupokea, atakufanya kuwa rafiki yake, na wewe utakuwa na uzima, na muda wote utakapolala mauti utaupata uzima. Tuombe. Asante Mungu kwa sababu hii neno ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako na ni kwa ajili ya kumsaidia anayesikiliza. Basi likazae matunda katika kila moyo, ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Basi kumbuka kusubscribe, kushare na kulike video hii. Ukisubscribe maana yake unatengeneza nafasi ya wewe wakati mwingine nikiupload video uweze kuona taarifa ya kwamba nimeupload video nyingine. Ukilike ni kama unasaidia ya kwamba angalau YouTube waipeleke kwa watu wengine waweze kuitazama. Ukishare ni kwamba wewe mwenyewe unawashare na marafiki zako waweze kuona faida. Yote ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu na kuwafanya wengine nao wamjue Yesu. Hakuna sababu ya mtu yoyote kwenda motoni, mlango uko wazi wa kwenda mbinguni.
Basi Mungu akubariki wakati huu unapotazama na kujifunza neno la Kristo. Asante.